Asubuhi ni muda muhimu kabisa zaidi ya siku yako, na unatakiwa utengeneze afya yako kuanzia asubuhi unapoamka. Kitu cha kwanza unachoweka tumboni mwako inabidi kiwe kitu cha kwanza kinachoenda kusababisha afya yako, kinachoenda kutengeneza afya yako. Lakini pia baada ya kutengeneza afya zetu, wengi tumekuwa tukiharibu afya zetu kutokana na vitu ambavyo tunafanya asubuhi pale tunapoamka. Sasa hapa nitakutajieni makosa ambayo tunayafanya pale tunapoamka, na haya ndio maana yamekuwa ikigharimu afya zetu. Ndio maana leo utasikia kuna vidonda vya tumbo, leo kesho utasikia gesi, utasikia choo kigumu, utasikia sipati choo, lakini pia utasikia mtu napata kiungulia na hisi tumbo linachoma choma sana. Mwingine ataenda mbali zaidi, anasema naamka asubuhi najihisi mchovu. Unasikia changamoto ya pressure, changamoto ya kisukari, changamoto nyinginezo za uzito mkubwa inatokana na makosa ambayo tumekuwa tukifanya asubuhi. Hakuna muda ambao unatakiwa kuwa makini kama muda ule ambapo tumbo lako linakuwa tupu. Tumbo likiwa tupu linakuwa sensitive kuliko muda mwingine wowote. Kwa hiyo unachoweka asubuhi unapoamka, unachoweka kitu cha kwanza unachoweka tumboni, hicho ndio kinachogharimu afya yako, hicho ndio kinakufanya hivyo huenda ulivyo. Sasa hapa nitakuelezea makosa ambayo tunayafanya asubuhi pale tunapoamka ambayo yamekuwa yakigharimu afya yako. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na ucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kitu cha kwanza au kosa namba moja ambalo tumekuwa tukilifanya ni kutokunywa maji mara moja asubuhi. Nimeshaelekeza mara kwa mara na mara nyingi sasa hivi tupo kwenye live, tumekuwa live kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne. Nimekuwa nikielekeza asubuhi ukiamka, kitu gani cha kwanza unachotakiwa kula, kitu gani cha kwanza unachotakiwa kuweka mdomoni, hicho ndo kinachoamua afya yako. Sasa kuna wenzangu na mimi mnaamka asubuhi mnaanza na vitu ambavyo sivyo. Mmeamka asubuhi hamnywi maji asubuhi, kwa sababu unapokunywa maji asubuhi ni kwamba ile asubuhi mwili wako unahitaji maji baada ya usingizi. Kwa hiyo unapokunywa maji asubuhi, kwanza yanaondoa sumu mwilini. Ndio maana nimekuwa nikiwaambieni kwamba haina haja ya kufanya detoxification, kwanza kutafuta madawa makubwa. Asubuhi kunywa maji ya uvuguvugu, kwanza yanaondoa sumu mwilini, ndio maana utakojoa mara kwa mara. Lakini cha pili, usafisha ini na figo. Ini lako na figo vitaweza kusafishika. Cha tatu, kinarahisisha digestive system au digestion system, ile mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula utaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutokunywa maji, ndugu yangu, hapo unajiua. Na kiwa kama una changamoto hiyo au ni maji asubuhi, hakikisha unafuatilia tips zaidi za kiafya kila siku ambazo tumekuwa tukizitoa. Hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha unatufollow. Lakini pia kosa namba 2 ni kula chakula chenye sukari nyingi. Kula chakula chenye sukari nyingi pale unapoamka. Ndugu yangu, unapoamka asubuhi ni kwamba tumbo lako linakuwa sensitive zaidi. Sasa kuna wenzetu wamekuwa wakianza na vyakula ambavyo vimekuwa na sukari nyingi, na ndo hivi vinavyotuchinja kila siku. Ndio maana siku hizi unasikia changamoto ya pressure, changamoto ya kisukari, changamoto ya kiungulia, changamoto ya acid reflux inatokana na nini? Inatokana na kula sukari nyingi. Unaamka asubuhi unakula vyakula vyenye sukari, unakunywa chai ya rangi yenye sukari nyingi zaidi, unakula vyakula vyenye sukari, unakula mkate ambao unakuwa na sukari, ambao ule mkate ambao sio laini au mkate mweupe, au unakula ngano nyeupe asubuhi unapoamka. Ndugu yangu, unachokuwa unakitengeneza asubuhi, unatengeneza kitu kibaya kwa afya yako. Kwa hiyo asubuhi kuanza na vitu vya sukari, asubuhi kula kula sukari nyingi zaidi, unatengeneza mazingira magumu sana, au unatengeneza mazingira hatari kwa afya yako. Hakikisha unaiepuka sukari. Sukari imekuwa ni adui mkubwa kwa afya yako bila wewe kujua. Suluhisho la hapo unafanyaje? Tumia matunda ambayo hayana sukari. Matunda ambayo hayana sukari asubuhi pale unapoamka. Kwa mtu ambaye tayari ana changamoto ya kisukari asitumie. Sawa, asitumie vitu kama hivi. Mtu ambaye tayari ana kisukari. Lakini kwa mtu ambaye hana kisukari, ukiamka ukatumia hii, ndugu yangu, haina sukari nyingi sana. Ukitumia asali haina sukari nyingi sana, itakusaidia. Ukitumia Ukitumia avocado, wengi tunapenda kuita parachichi, hiyo haina sukari, haina sukari ati hii itakusaidia kuweza kujenga afya yako. Lakini pia hii asubuhi unaweza ukala matunda. Matunda ni mazuri sana ambayo yana sukari, na ukala mayai yaliyochemshwa, mayai ya kienyeji, hatutaki kuona mayai ya kizungu. Au pengine ukatengeneza uji wa Bana King Pro ambao utakusaidia. Uji unasaidia, sio mbadala wa dawa au sio mbadala wa ushauri wa daktari, lakini umekuwa ukisaidia kwa sababu una kitu tunakiita resistance starch, una nyuzi nyuzi, kwa hiyo upandishi sukari kwenye damu ambayo imekuwa ikisaidia watu kuondokana na changamoto hiyo. Kama unahitaji kilo moja ni shilingi 35,000 kilo moja, utaitumia, sio mbadala wa dawa. Hiki ni chakula, kwa unaweza ukatengeneza uji, unaweza ukatengeneza ugali, itakusaidia kuondokana na changamoto za kiafya. Kosa namba 3 ambalo tumekuwa tukifanya ni kwamba ni kuamka asubuhi tukashindwa kufanya mazoezi. Asubuhi unapoamka mwili wako ulikuwa umetulia, hakikisha unafanya mazoezi. Wengi unakuta ufanyi mazoezi, ndugu yangu, unashindwa kuamka asubuhi hata ukafanya hivi ukaweza kujikunja, ukaweza kufanya mazoezi ya Kegel. Hivyo ni vitu ambavyo wala havina shida, ni vitu ambavyo vinawezekanika kabisa. Asubuhi ukaamka ukajinyoosha, ukajiweka sawa, ukanyoosha viungo. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa kuwa unavifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa kwanza unaamsha mwili baada ya kulala, lakini pia unapunguza stresi na kuamsha metabolism. Tumekuwa tukiambiwa hata gari, ukienda kwa fundi anakuambia gari, samahani nimetumia mfano wa gari, wale wenye magari unakuta fundi anakuambia gari ukiamka asubuhi inabidi uliwashe, uliache ndani ya dakika 30, dakika 10 mpaka 15 mpaka 30, lichemke asubuhi, litokote. Kwa nini? Liamshe metabolism. Sasa kama gari linafanya hivyo, je, wewe binadamu? Sawa, amka asubuhi, jiachie kwanza, uache mwili urelax. Urelax, mwili ukae vizuri, hapo utaweza kuwa mtu wa afya bora na afya njema. Fanya mazoezi ya Kegeli. Kwa wanaume nguvu za kiume Kegeli. Fanya yale mazoezi yanakusaidia kuimarisha tunasema ni pelvic muscles. Zunguka nyumba yako, kimbia asubuhi, unaamsha metabolism. Lakini pia pumua kwa kina. Sawa, unavuta pumzi, unakaa muda unaachia, unavuta pumzi, hiyo inaondoa stresi. Lakini pia kosa namba 4 ni kuchelewa kupumzika akili au stress mara kwa mara. Sawa, unaamka asubuhi unaweza kusema nimechelewa kufanya kitu fulani, nimechelewa kuamka, nimeshachelewa kwenda sehemu fulani. Ndugu yangu, hicho kitu kinaongeza stress, sawa, ambayo tunasema adrenaline inaruka zaidi, sawa, ambapo hii ni changamoto kubwa ambayo kwa wengi tunafanya. Tumekuwa tukichelewa kuamka, sijajua kwa nini wewe unachelewa kuamka. Sawa, kwa sababu hujazoea. Sawa, jizoeze kuamka asubuhi mapema sana, na ufikirie kuna siku ambazo ukiamka mapema sana, hizo siku unafanya vitu vyako vingi vya maana. Sawa, unaandaa ratiba yako, unaangalia vile, unaangalia kile, unaweka mawazo yako, unajua leo unaamkia sehemu fulani. Ila sasa ile kuamka umechelewa, sababu lazima utaamka unakimbia. Sasa hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitutesa afya zetu. Ni hatari kwa afya yako ndugu yangu. Hakikisha unapoamka asubuhi, hakikisha unapunguza stress ambayo tunasema ni deep breathing, moja kwa moja unatafakari ndani ya dakika 5. Ndugu yangu, afya yako itaimarika kila siku. Kosa namba 5, kunywa kahawa bila chakula. Hii nimekuwa nikiipigia kelele kila siku. Unaamka asubuhi unakunywa kahawa bila kula chakula, ambayo hii inaongeza acidity na pressure ya damu. Ni changamoto kubwa, wengi sasa hivi hatufahamu. Tamka asubuhi unaenda kunywa kahawa, unakunywa chai ya rangi na kafeini. Unategemea nini ndugu yangu? Unachotengeneza hapo, unatengeneza mazingira magumu ya afya yako. Sawa, hakikisha unaepuka kahawa bila chakula. Sawa, sio bila chakula, epuka kahawa kabisa, usitumie, ni hatari kwa afya yako. Lakini pia namba 6 tunasema kila mara kuangalia simu mara moja. Kuna mtu nakurupuka kwenye unapotoka kitandani cha kwanza si nani amenitafuta, unacheki message, unaangalia message. Unapoamka tu kitandani, sawa ndugu yangu, hapo ni stress inakuja mara moja. Ukiamka wakwambia ofisi yako ya pale Kariakoo imeungua au ameiba, sawa. Umeamka umepata taarifa kwamba mtu fulani, sawa, tuombi kifo, kifo kipo tu, sawa.
Sawa, hiyo itakuongezea stress, itakuwa mara moja. Sawa, kwa sababu ni asubuhi, mwili wako upo, umeamka asubuhi, hakikisha usianze meseji moja ambayo haileti stress asubuhi ni moja tu, imethibitishwa. Hiyo ndio haileti changamoto, ila meseji nyingine au unadaiwa, unaamka unaanza kuwa na stress. Kwa hiyo asubuhi tengeneza mazingira, unapoamka usiamke unaangalia simu. Hiyo ni kosa jingine ambalo wengi tumekuwa tukilifanya. Sawa. Suluhisho, asubuhi ndani ya dakika 30 tulia. Basi ukishatulia ndani ya dakika 5 au 30, basi angalia email yako, angalia WhatsApp yako, angalia huko huko duniani panaendelea nini, magazeti sawa, fresh, hali ya amani, pako vizuri, unaenda kwenye majukumu yako. Sawa. Lakini pia kosa namba 7, kukosa kupanga siku yako. Unaamka asubuhi, yani wewe yani ni kama wanasema mwendo wa ngiri. Sawa, upangi siku yako. Hakikisha siku bila plani ni stress, naona productivity. Sawa, andika. Sawa, kwamba leo naamka asubuhi hapa, kwa sisi tulio Mwanza, naamka leo asubuhi nitaenda Buhongwa, nikitoka Buhongwa nitaenda Mkorani, baada ya Mkorani nitaenda Kisesa, baada ya Kisesa basi nitarudi Nyegezi nionane na mtu fulani, baada ya Nyegezi basi nikalale kwangu. Hiyo ndo ratiba ambayo unatakiwa kuwa nayo, na ukiwa na consistency ya hivyo vitu, ndugu yangu, mambo yako yatakuwa vizuri. Sawa, nadhani hapo wengi mmekuwa wengi sasa hapo umeweza kuelewa. Hakikisha unaepuka hayo makosa. Lakini pia kosa jingine ni kuamka asubuhi unakula vyakula vilivyopita kwenye mafuta. Chapati, mandazi, vitumbua. Asubuhi tu unapoamka, ndugu yangu, hivyo vyakula vinaupa mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula kufanya kazi zaidi. Kumbuka mfumo wako ulikuwa umelala, mfumo wako ulikuwa umepumzika. Sawa, mfumo wako ulikuwa umerelax. Sawa, sasa mfumo ulikuwa umerelax na umeupa kazi ngumu. Sawa, ni sawa na mtoto mdogo. Sawa, mtoto mdogo unaanza chakula unamtengenezea kama uji, kinakuwa chepesi chepesi. Kadri anavyoendelea mwisho unampa ugali mgumu. Sasa wewe yani unavyoanza asubuhi, sawa, unapoanza asubuhi kwa kula vyakula vilivyopita kwenye mafuta, ni sawa na mtoto wako huyo mdogo, mtoto wako mdogo tu uliye naye huyo. Naamka yani mapema tu unamshona ugali mgumu. Unategemea nini? Hata unashindwa kumpa unga, ukumpa uji wa huu unga wa Bana King Flour ambao una resistant starch, unaompa faida. Sawa? Kwa hiyo hakikisha unachotakiwa kufanya, hakikisha unaepuka hivyo vitu. Lakini pia asubuhi, kitu kingine cha kuepuka, kiporo. Kiporo kinakuwa kimechachuka. Chakula chote kishachachuka, yale mafuta kinakuwa na bakteria. Ndio maana wengi mmekuwa mkituuliza, dokta, bakteria wabaya wanaingiaje tumboni? Ndio hivyo wanavyoingia kwa kuamka na kula hivyo vyakula. Na bakteria sisi tunao ni wazuri tumboni. Sawa, ila ukishawabadilisha mazingira, sawa, baada ya kubadilishia mazingira wanageuka kuwa wabaya. Sawa. Ndio maana afya sasa hivi kwa wengi zimekuwa zikidorora. Ndio maana afya sasa hivi kwa wengi zimekuwa changamoto. Sawa, hakikisha ndugu yangu unalinda afya yako. Niambie hapo chini kwenye comment, wewe ni kosa gani au ni makosa yapi ambayo umekuwa ukiyafanya asubuhi ili tuweze kusaidiana. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na changamoto ya kiafya yoyote ile, tuandikie hapo chini kwenye comment. Una changamoto ya kisukari, tuandikie kisukari, na changamoto ya pressure, tuandikie pressure. Vidonda vya tumbo, andika vidonda vya tumbo ili uweze kupata msaada zaidi. Hakikisha tupo hapa kila siku, tumekuwa tukituma dondoo za kiafya ambazo yamekuwa yakisumbua watu. Ni lifestyle ambayo imekuwa ikitupeleka mbali zaidi, ikitupeleka kwenye magonjwa makubwa. Hakikisha una subscribe, hakikisha unatufollow. Kama utakuwa na swali lolote tuulize, lakini usiache kutuambia wewe asubuhi ni kitu gani cha kwanza unachoweka mdomoni. Karibu na Mungu akubariki.